Matunda ni sehemu ya mmea kama miti au vichaka vyenye mbegu ndani yake. Kwa lugha ya biolojia ni ovari ya ua iliyoiva na kuwa na mbegu ndani yake. Kwa lugha ya kila siku ni zaidi ya sehemu hiyo hiyo kama ina pande zinazoliwa. Ua la mmea kama imeendelea kukuza mbegu hufunika mbegu yenyewe kwa ganda la kukinga. Ganda hili mara nyingi lina sehemu ya nyama ya tunda. Kama sehemu hii ina lishe kwa mwanadamu na ladha ya kupendeza, basi ni tunda la kuliwa. Matunda mengi yana maji ndani yake pamoja na sukari asilia. Asilimia kubwa ya tunda ina kiasi kikubwa cha vitamini na madini kama ya chuma. Kwa kawaida matunda hayana protini na mafuta mengi. Katika ulimwengu wa vyakula inafahamika kuwa na kuaminika chakula ni dawa. Chakula unachokula leo ndicho kinachoamua hali yako ya kiafya ya kesho. Unaweza ukaishi bila ya kuugua kama ukila vyakula vyote muhimu vinavyohitajika mwilini ikiwemo matunda. Matunda yana faida nyingi za kiafya mwilini. Ukiachana na ladha tamu inayotokana na kula matunda, kila mtu anashauriwa ale matunda tofauti yasiyopungua matano kwa kila siku ili kupata faida zote mwilini. Kuna aina ya matunda kama machungwa, maembe, maepo yaani tufani, lakini pia kuna mananasi, kuna mastafeli, kuna machungwa, kuna malimao, kuna ndimu, kuna maparachichi, mapapai na mengine mengi ambayo huliwa kwa faida ya mwanadamu. Faida kuu ya matunda ni kuzuia maradhi, kurutubisha kinga ya mwili, kupunguza sukari kwenye damu, kung'arisha ngozi, kuleta nguvu na kuleta mafuta asilia kwenye mwili. Watu wanaopendelea kula matunda kama sehemu yao kubwa ya mlo wa kila siku hujenga kinga madhubuti za mwili dhidi ya magonjwa. Matunda yana virutubisho asilia ambavyo ni mahususi katika kujenga mwili na kuufanya kuwa na afya njema. Matunda hubeba virutubisho muhimu kama potassium, vitamini C, vitamini A, nyuzinyuzi. Ulaji wa matunda una faida zake katika kusaidia mwili, ikiwa matunda yanapunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo na kiharusi. Yanakinga mwili dhidi ya aina ya saratani. Nyuzinyuzi aina fiber za kwenye baadhi ya matunda kama maembe zinasaidia sana kulinda dhidi ya magonjwa kama mshtuko wa moyo, kwa Kiingereza huita heart attack. Pia kuna fetma na kisukari. Lakini pia inasaidia kupunguza madhara ya uvimbe unaotokana na kuwa na chumvi chumvi nyingi mwilini. Kula matunda yenye potassium kama ndizi yanasaidia kupunguza magonjwa ya shinikizo la damu. Matunda aina hizi husaidia pia kupunguza mawe kujaa kwenye figo. Vitamini C ni muhimu katika mwili kwa sababu inasaidia ukuaji na utengenezaji wa tishu za mwili, mfano ni meno na fizi. Vitamini C inasaidia pia uchocheaji wa uponaji wa vidonda kwa haraka. Vitamini C inapatikana kwenye matunda mengi ambayo ni machachu, mfano machungwa, limao, ndimu na mengineyo mengi ambayo ni machachu. Na huyu hapa ni daktari anaelezea faida za ulaji wa matunda kwenye mwili wa binadamu.
Kwa siku ya leo ninapenda kuwapa ushauri mdogo japo ni ushauri muhimu wa kuhusu utumiaji wa matunda na faida za utumiaji wa matunda kwa afya ya binadamu. Kwa kawaida matunda ni moja ya vyakula ambavyo huwa hatuvitumii sana kwa watu wengi, japo ni vyakula ambavyo vina ujumuisho wa virutubisho vingi kwenye afya ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa matunda kwa ujumla wake kuna madini mengi kwenye matunda, kuna vitamini nyingi kwenye matunda. Mfano ukichukua tunda kama chungwa lina au michungwa ambayo ni malimao na jamii ya machungwa yana vitamini C kwa wingi sana. Yana mfano mwili hata kwenye wagonjwa ambao labda wana vidonda au wana matatizo mengine ambayo seli za mwili zikiharibika zinasaidika sana kutengeneza kwa sababu ya virutubisho vinavyopatikana kutoka tunda. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni vyakula ambavyo kwa sasa bado kwenye jamii yetu vinapatikana kirahisi. Matunda yanapatikana kirahisi, ndizi zinapatikana kirahisi, machungwa yanapatikana kirahisi na havina gharama sana kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitahidi mlo wako wote ule utakaokula, especially milo hii ya mchana na jioni, pawepo na at least Sehemu moja ya tunda, aidha tunda kwa jioni au aidha ni chungwa au ni ndizi au parachichi. Ya, jitahidi kwenye eneo hilo na mwisho wa siku utakuta afya yako imeimarika zaidi. Asante.
Mtazamaji, tumetoka kumtazama dokta akielezea faida za ulaji wa matunda, na ulaji wa matunda hauchagui umri wala rika wa kula matunda, kwani matunda yanaliwa na mtu yeyote yule kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili. Kutazama faida za matunda mwilini, sina la ziada katika kipindi hiki, kwani kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Elizabeth Njau.